ITV jana ilirusha taarifa kuhusiana na malalamiko ya wananchi wa eneo hili wakidai kwamba wameondolewa kinyume cha sheria, wakidai kwamba kesi iko mahakamani. Koti baada ya kurusha taarifa hiyo tuliirusha hewani.
Ndio.
Sasa leo tumekuja ili utoe ufafanuzi kama swala hilo likoje.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwanza niseme tu mwaka 2000 wananchi hawa 56 walifungua shauri Mahakama Kuu wakidai kwamba eneo hili ni la kwao, na shauri lilikuwa ni namba 140 mkwaju 2000. Shauri lile hitimisho lake walishindwa, na baada ya kushindwa wananchi wale walifungua tena shauri jingine namba 80 mkwaju 2014 Mahakama ya Rufaa. Shauri hilo pia walishindwa, hawakuridhika. Walifungua tena shauri jingine mwaka 2019, shauri namba 116. Shauri hilo lilitupiliwa mbali, lakini mwendelezo wake na ukamilifu wa shauri hili umehitimishwa na Mahakama ya Rufaa tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu 2022 kwamba wananchi hawa hili eneo si lao, ni eneo la serikali. Lakini pia ifahamike kwa wananchi hawa, eneo hili tayari lina hati, tunayo hati ya eneo hili kwa maana ya serikali, na tunafanya hivi kwa sababu kwa halmashauri yetu tuna uhitaji mkubwa sana wa maeneo pia. Maelekezo ya ofisi ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa ni kwamba maeneo yote tuhakikishe tumeyapima. Eneo hili limepimwa na tayari sasa kazi za ujenzi wa madarasa zinaendelea. Ifahamike pia, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, katika shule hii ametuletea fedha shilingi milioni 680 kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa, lakini pia ametuletea fedha shilingi milioni 420 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa msambao. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke tayari imeshaleta fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa majengo haya yanayoendelea kama mchango wetu sisi kwa fedha za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi hawa wasije wakadanganyana, na wakati mwingine uongo ukisemwa sana hubadilika unakuwa ukweli. Kwa hiyo ni lazima waamini kwamba ukweli ni kwamba eneo hili ni la serikali, liko chini ya mamlaka ya mkurugenzi. La ziada ni kwamba niwaombe sana, niombe kamati ya shule, mkuu wa shule washirikiane. Hapa kuna mradi mkubwa. Fedha nilizozitaja za Mheshimiwa Rais pamoja na shilingi milioni 500 ambayo tumeitoa sisi kama halmashauri, jumla yake ni shilingi bilioni 1 na milioni 600. Huu ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji usimamizi wa karibu. Hatuhitaji kuona kuna vikwazo vya aina yoyote. Usimamizi wa mradi kwa maana ya utekelezaji wake kwa force account kama ambavyo tunaelekezwa kwenye haya madarasa ya chini. Tunataka tuone kweli thamani ya pesa ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais, lakini fedha ambayo sisi halmashauri tumeileta ambayo ni shilingi milioni 500.